Bismillah rahman rahim, alhamdulillah. Ndugu Waislamu, katika halaka hii ya tatu ya kipindi hichi Fiqh al-Intiqal min dari al-mamar ila dari al-maqar, ufahamu wa safari hii ni ya kutoka kwenye nyumba ya mapito kuelekea nyumba ya makazi. Leo hii tutazungumzia biidhnillah tabaraka wa taala jambo muhimu sana katika safari hii na safari aina yoyote ile, ni jambo la kujichukulia maandalizi katika ile safari. Kuingia kwenye safari ni muhimu sana kuchukua maandalizi. Lidhalika Allah subhanahu wa ta'ala alipotuzungumzia safari miongoni mwa safari za hapa ulimwenguni ambayo ni safari ya haji, alituamrisha kuchukua maandalizi. Allah subhanahu wa ta'ala kwenye Suratul Baqara akizungumzia masala ya haji yasema, watazawwadu fa inna khayra zadi taqwa. Watazawwadu, akatuamrisha hapa jambo la kuchukua maandalizi, yasema alhajju ashhurun ma'lumat faman faradha fihinna alhajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajji wama taf'alu min khairin ya'lamuhu Allah watazawwadu. Akatuamrisha tuchukue maandalizi katika hii safari. Na safari ya akhira bila shaka ni safari muhimu zaidi kuliko safari nyingine yoyote. Lidhalika kwenye aya hii ya kutuamrisha maandalizi ya safari ya haji, akatukumbusha moja kwa moja maandalizi ya akhira, asema fa inna khayra zadi taqwa, fa inna khayra zadi taqwa, hakika maandalizi bora ni maandalizi ya taqwa, ambapo kwamba ni maandalizi ya safari ya akhira. Na lidhalika Abu Dharr al-Ghifari radhiyallahu anhu aliwahutubia watu akaambiwa, ayuha nnas, amwambia watu ayuha nnas, enyi watu, man arada minkum safaran min asfari dunya fa innahu la yaf'alu dhalika illa bizad fa kayfa biman yuridu safara al-akhirata bighairi zad. Yoyote mmoja wenu akitaka kuingia kwenye safari miongoni mwa safari za duniani, haingii kwenye safari hiyo isipokuwa baada ya kujiandaa na kuchukua maandalizi na vitu vya kumnufaisha yeye kwenye ile safari. Vipi iwe kwa yule ambaye kwamba ataka kuenda safari ya akhira alafu bila maandalizi yoyote aliyoyabeba? Bila shaka ni jambo la kutoingilika akilini. Na Wahb ibn Munabbih rahimahullah asema kama alivyonukuu Ibn Abi al-Mawardi, Ibn Abi Dunia kwenye kitabu Islahul Mal, asema haqqun ala al-aqili alla yad'ana illa fi thalath, ni haki kwa nani? Kwa mwenye akili asiingie safari ya kutafuta pilka pilka za kutafuta isipokuwa juu ya mambo au katika mambo matatu. Asema kwanza, zadun limaad wa hirfatun limaash wa ladhatun fi ghairi muharram, ni maandalizi ya akhira, mtu akafanya bidii kutafuta maandalizi ya akhira, jambo la kwanza. Alafu kazi ya mkono ya kumpatia lishe hapa duniani, na tatu ni starehe ambazo kwamba si za haramu. Haya mambo matatu. La kwanza kabisa akataja zadul limaad. Na Abu Abdullah at-Tustari rahimahullah asema kama alivyonukuu Al-Baihaqi kwenye Zuhd al-Kabir, asema kuhusiana na jambo la zad, atueleza zad ni gani au zad ya akhira ni gani. Kuwa ameanza asema la muina illa Allah azza wa jal, hakuna msaidizi isipokuwa ni nani? Ni Allah azza wa jal. Wala dalila illa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, wala hakuna muonyeshaji njia isipokuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wala zada illa taqwa, wala hakuna maandalizi ya akhira isipokuwa ni taqwa peke yake, hakuna lingine zaidi ya hilo. Wala amala illa bisabr, wala hakuna amali yoyote itakayotimia isipokuwa kwa nini? Kwa sabr, kwa kusubiri. Maashara almuslimin, kwa hivyo jambo la azad ni jambo ni muhimu sana, na tumeona zad, maandalizi ya akhira kuwa ni taqwa Allah, na taqwa Allah ni pana sana, ni ndefu sana, lakini tutachukua maneno mafupi sana tunayoyafahamu katika aya aliyoitaja Allah subhanahu wa ta'ala. Sema yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim, siku hiyo hakuna mtu atanufaika, au siku hiyo mali hayatanufaisha wala watoto hawatanufaisha. Kitakachonufaisha peke yake ni yule aliyokuja alimwijia Allah na moyo msafi, moyo uliosalimika. Kwa hivyo maandalizi ni kufanya bidii umwendee Allah subhanahu wa ta'ala na moyo uliosalimika. Hadha huwa taqwa Allah, hadha huwa taqwa Allah. Moyo uliosalimika ni gani? Moyo uliosalimika ni moyo uliokusanya mambo mawili. Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala asema kwenye Ighathatul Lahafan, alqalbu salim, asema ni ule uliosalimika na jambo Lolote lenye kupinga na kuvunja ikhlas, na ukasalimika na jambo lolote la kupinga nini? La kupinga mutabaa, kumfuata Mtume sallam. Yani moyo umesalimika na shirki aina yoyote, na moyo ule umesalimika na kumpinga Mtume au kutomfuata Mtume, yani umesalimika na bid'a. Bimaana huyu mtu alikuwa ni mtu wa tauhid na alikuwa ni mtu wa sunna. Kwa hivyo maashara almuslimin, hadha amrun muhimun jiddan, hili ni jambo muhimu sana kujibidiisha maisha yako haya uishi kwenye hali hizi mbili, ala tauhidi wa sunna. Hadha huwa zad. Ayu amal umeifanya, uifanye amal ile juu ya tauhid na juu ya sunna. Juu ya tauhid bimaana umtakasie Allah subhanahu wa ta'ala amal ile isiingie shirki ndani yake. Wa ala sunna uifanye kama alivyofundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam, usifanye kulingana na hawa ya nufus. Tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala aturuzuku nyoyo zilizosalimika, tukutane na yeye Allah subhanahu wa ta'ala kwenye hali hiyo. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.